Anasema tunatakiwa tubadilishe maisha ya mtu, sio tabia ya mtu.
This is why we have to
Yesu alikuwa hawakuji wale ambao wana dhambi watoza ushuru. Iki kuona unatoza ushuru zaidi ya kiwango kinachotakiwa, nitakushughulikia. No, alikaa nao kwa sababu alikuwa hataki kubadilisha katabia kako kamoja. Ah ah, yeye adili na maisha.
Jesus wanted to change lives.
Na akasema pokea maisha mapya, sio tabia mpya. Ah, pokea maisha mapya kwa jina la Yesu.
Get the change in life.
Hivi nilikuwaga mimi haiwezi kuisha siku As a man.
If you used to fight and argue,
Yaani ipite siku sijalala na mwanamke mimi. Ah, you don't touch me. Ah, sasa hivi najishangaa nimepitaje huu muda huu? Yaani nimewezaje wezaje? Hiyo inaitwa new life.
Change of life.
Inatakiwa iwe kutoka ndani.
It's an automatic. Changing is not stopping.
Hicho ndo unachohubiriwa. Tunakwambia acha kufanya kitu fulani. Nifanye nini sasa nikiacha? Mi maisha yangu yalikuwa ni kufanya hiki. Nikifanya nini nitaishije?
Yes.
Nahitaji maisha mengine.
The point is not to stop. We
Kwa hiyo nipe kama ni kunifundisha, nifundishe kitu kinachoniingiza.